Na mtazamaji wa Clouds Digital, kama kuna story ambayo kwa sasa imeonekana kuchukua sura kubwa zaidi ni sakata la kuhamisha mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, ambao maelezo yanaonesha umepelekwa visiwani Zanzibar kwa maana ya New Amaan Complex. Sasa kama kuna viongozi wa Simba ambao toka jana wameonekana kulivaa hili swala kwa nguvu kubwa zaidi ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mzee Crescentius Magori, ambaye jana jioni kapata nafasi ya kutembelea uwanja huo wa Benjamin Mkapa, na hiki ndicho ambacho amekizungumza akiwatupia lawama CAF pamoja na siasa za mpira wa Afrika.
CAF ni mamlaka yao, wakiamua mechi ichezwe Zanzibar, Simba hawezi kukataa. Lakini sisi, mimi mwenyewe nilikuwa sija kufika hapa uwanjani, lakini nilipofika leo na nilichokiona hapa na anayetaka kuhamisha mechi, kwa kweli ni vichekesho. Kwa mechi leo tarehe 15, mechi tarehe 25, kwa hali ya uwanja ulivyo hivi, unasemaje kwamba uwanja haufai kuchezewa mechi? Hivi ulivyo tu hapa, hivi ulivyo tu mechi inachezwa. Nishaona Afrika viwanja vibovu vya hovyo kuliko hivi na mechi zinachezwa. Kwa hiyo huo ndio kufanyika ni uhuni tu.
Pengine unawatoa mchezoni Simba kama klabu ama unafikiri ni sehemu tu ya kutengeneza game, tunasema zile game, tunasema ni mind game kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Ni uhuni tu. Sio mind game. CAF wanavyoandika barua TFF kwamba wanapendekeza mechi iende Zanzibar, haiwezi kuwa mind game. Mind game ni kitu ambacho hakipo. Sawa, hichi ni kitu ambacho kipo. Taarifa imekuja TFF kwamba wanataka mapendekezo yao mechi iende Zanzibar. Sasa mimi sikwenda Morocco, kwa hiyo uongozi unituma nije kuangalia hali halisi hapa. Nimeongea mpaka na katibu mkuu wa TFF. Yeye yuko Paraguay, ameniambia nije kuangalia halisi. Nilichokiona hapa, hata mechi ingekuwa kesho, mechi inachezwa. Kwa hiyo wanawanyima nafasi Simba ya kucheza uwanja wa nyumbani, kwa sababu Berkane wanacheza uwanja wao wa nyumbani, Simba naye takiwa cheze uwanja wake wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani wa Simba ni Mkapa. Amaan Stadium sio uwanja wa Simba wa nyumbani. Hiyo ndio vitu ambavyo haviko sawa na CAF hawezi kuwa fair. Tumeandika barua, tumeandika majibu kwa TFF, kwa sababu ile barua ilikuja TFF, sisi tumpata kopi. Kwa hiyo ofisi ya CEO imeshaandika barua ya kuonyesha kwamba si sawa kuhamisha mechi kutoka hapa Dar es Salaam kupeleka Zanzibar, kwa sababu tayari kwanza tunavyozungumza mpaka asubuhi ya leo watu zaidi ya 12,000 washakata tiketi. Sasa uwanja wa Zanzibar tayari watu 15,000. Watu hawa wanatokaje huku kwenda Zanzibar na watu wa Zanzibar, na uwanja wenyewe ni mdogo, hii ni fainali. Lakini kikubwa zaidi, kila timu ipata advantage ya kucheza nyumbani kwake. Berkane, najua rais wa Berkane ndio makamu wa kwanza wa rais wa CAF. Asitumie nafasi yake kuinfluence maamuzi CAF kwa kupata advantage. Hiyo so fair. Football ni fair game, natakiwa ibakie fair game. Yeah.
Zungumza na wanasimba kuelekea kwenye mchezo wenyewe na hii hali inayoendelea.
Wanasimba wao watulivu wakati viongozi na TFF na serikali wanapambana kuhakikisha mechi inachezwa Dar es Salaam. Lolote kalotokea, majibu ya mwisho watajulishwa waweze kujiandaa na mechi.
Asante sana.
Tuzidishe dua kwa sababu mechi ya tarehe 17 bado yuko Berkane, hii ni ya tarehe 25.
Sawa.
Kwa hiyo dua kwa mechi tarehe 17, na mechi kama itakuwa Dar es Salaam au Zanzibar watajulishwa.
Haya ni kiongozi mwandamizi wewe unaweza kusema wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na kuona, mechi ni Mei 25, siku kadhaa zimesalia, lakini pia tiketi zinaendelea kuuzwa kupitia venue ile ile iliyotangazwa mwanzo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kipi kinaweza kwenda kujiri? Nafikiri muda utakwenda kuamua. Mimi naitwa Omar Mkoroine na hii ni Clouds Digital.